Kuna watu walijiuliza, Sumbe amefundisha anasema unapoanza kupanda kiwango ili utoke. Nilikuwa namaanisha angalia wana wa Israeli walitoka sehemu moja wanakwenda nchi ya ahadi, maana yake ufikie maono yako baada ya shule yako. Angalia Paulo na Barnaba walitengwa baada ya wito. Kabla ya wito hawakutengwa, walikuja kutengwa baada ya wito. Biblia ituambie walikaa miaka mingapi wanamtumikia Mungu, lakini Mungu akasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Waliitwa kwanza, wakatrainiwa, wakafaulu, wakaja wakatengwa. Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Kwa hiyo wakati unapotengwa ndipo mbingu inashughulika na matibabu yako, inashughulika na mwili wako huu wa damu na nyama, inashughulika na familia yako. Maana mbingu ndio inatuma daktari wake kukukagua kila wakati. Ndio maana saa nyingine Mungu anakuambia umefanya kazi yangu, nataka ulale upumzike. Mungu anashughulika na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umetengwa na mbingu. Mbingu ndio inapigana saa hiyo vita dhidi ya maadui, maana umetengwa na mbingu, umetengwa na mbingu kwa ajili ya kulibeba kusudi la Mungu. Saa hiyo ndio natoka. Ndio maana kuna ishara Mungu ataanza kufanya na wewe. Kama ni mwalimu wa neno, unafundisha katika kiwango cha juu, kiwango cha mafuta ya ajabu, hata wewe mwenyewe unajishangaa. Ukiona hivi wengine kule wanapiga kelele, wataleta tafsiri mbaya, Mungu anakuambia nyamaza kama alivyoniambia. Saa hiyo ni saa ya kutoka. Na saa hiyo ndio maana nakwambia kwa maajenti wa kibinadamu hawa wa kuzimu wataleta sadaka zao za damu ili kuja kuwa madhabahu. Na madhabahu ikiuawa, kila anayeingia naye anakufa. Haufiki binadamu, takufa uzao wako, takufa kiroho, takufa mafanikio yako. Ndio maana watu wakauchukia Ukristo. Sema ukienda unafilisika. Nilienda na kitu fulani nimefilisika. Kwa sababu gani? Unapokwenda yamkini madhabahu ilikuwa nzuri, ikauawa, ikaletewa sadaka za damu. Atakayesikia Mungu amsaidie.